Leo Agasti 20 mwaka 2025, mgombea mwenza wa urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Fatma Fereji wa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi wa mwaka 2025 alikuwa akiendelea na zoezi la kupata wadhamini eneo la Kilwa Kivinje mkoani Lindi. Oktoba linda kura, muhuni hasusiwi. Hiyo ndio hashtag ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia picha hii inamuonesha Luhaga Mpina akiwa katika harakati zake za kutafuta wadhamini kwa tiketi ya ACT Wazalendo ili aweze kugombea urais. Nayajua matatizo ya kufungia makanisa, nitayarekebisha. Luhaga Mpina amezungumza hivyo. Huyu ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ndugu Luhaga Mpina amesema anaifahamu kwa kina mizigo ya Watanzania ikiwamo changamoto za kilimo, ufugaji, biashara, uchimbaji madini, bodaboda na hata suala la kufungiwa makanisa, na kusisitiza kuwa amedhamiria kuyatatua mara atakapochaguliwa. Akizungumza na wananchi wa Katoro mkoani Geita leo Agasti 20 mwaka 2025 katika zoezi la udhamini, Mpina amesema nia yake ni kuingia Ikulu na kuunda serikali yenye viongozi waaminifu watakaokomesha ubadhirifu wa fedha za umma na kuelekeza rasilimali hizo katika kutatua matatizo ya wananchi. Namnukuu akisema, taifa letu tupo kwenye wakati mgumu. Najua matatizo walionayo wakulima, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara, bodaboda, mamantilie, wachimbaji wadogo, machinga na hata changamoto kubwa za utekaji pamoja na kufungiwa makanisa. Nimeamua kusimama kugombea ili kuyatatua matatizo haya, amesema Luhaga Mpina. Vilevile katika chama hiki hiki cha ACT Wazalendo wameweza kutoa taarifa hii siku ya leo, ambapo kamati kuu ya ACT Wazalendo itakutana siku ya kesho Agasti 21 kuteua wagombea ubunge na uwakilishi. Kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo inatarajia kukutana siku ya tarehe 21 Agasti mwaka 2025 kwa ajenda ya kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kikao hicho kinatarajiwa kufanyika makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam. Taarifa imetoka imetolewa na Shangwe Ayo, naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma ACT Wazalendo. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.